Ni kipindi kimoja ambacho ni cha muhimu sana katika maisha, maana pasipo kuomba wala hatuna nguvu. Na kwa sababu hiyo, moja ya vipindi ambavyo tungepaswa kuhudhuria na kuwahi zaidi ni kuwahi kipindi cha maombi, maana chakula cha Mkristo ni maombi. Na kwa hivyo nitumie wasaa huu kualika marafiki zetu, watu wanaotusikia kutoka mahali fulani, ya kwamba kila asubuhi saa 2:30 programu za maombi zitakuwa zinaanza. Hivyo nitumie wasaa huu kualika nyote, msikose kipindi cha asubuhi. Bwana na wabariki tunapofanya hivyo. Asubuhi ya leo naomba tutafakari neno ambalo linasema, nani ataubeba mzigo wangu? Katika maisha kila mmoja ana mzigo wake unaomsumbua. Wengine wanapofikiri mustakabali wa ndoa zao wanaona kwao ni mzigo mzito. Lakini wengine wanapotafakari juu ya afya zao wanaona kuna mzigo mzito. Lakini wengine wanapotafakari juu ya uchumi wao wanaona wana mzigo mzito. Lakini kuna mzigo ambao kuna mtu ambaye halali usiku anawaza, huenda anawazua akisema mzigo huu ni nani ataubeba? Na wakati mwingine amechanganyikiwa, wakati mwingine hajui mahali pa kwenda, wakati mwingine maumivu ya moyo, amekata tamaa, wakati fulani ameamini yeye ni wa shida hiyo, na ndio maana wakati fulani anasema hii shida ndiyo itaniua. Kuna wakati niliwahi kuzungumza na mtu akasema, mimi nitakufa kwa sababu ya watoto wangu, hawasikii. Amefika mahali amejibinafsishia shida, ameifanya ni sehemu ya maisha yake. Wakati fulani mtu fulani akasema, mimi nitakufa na vidonda vya tumbo, maana vimenisumbua kwa muda mrefu. Hoja kubwa ni nani ataubeba mzigo wako na wangu? Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 na fungu la 28 kuna wito mtakatifu kutoka makao ya mbinguni. Biblia inasema, NJOONI kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anayezungumza maneno haya ni Yesu, yeye akiwaita walio na mizigo, na yeye ni spesialisti wa kuwatua mizigo walio nayo. Yeye Yesu. Uzuri ni kwamba watu niliwahi kumtia mtu moyo nikamwambia Mungu ana wivu, wivu mtakatifu. Na kwa sababu hiyo kuna wakati unaweza ukawa umehangaika vya kutosha, kwenda hospitali, kwenda kutafuta msaada mahali fulani, na ikaonekana kama umegonga mwamba. Hiyo sio hoja kwamba mbingu imeshindwa, ila kuna wivu mtakatifu wa Mungu kwamba kuna nyakati kama ataingilia kati na wengine wana uwezo wa kulifanya hilo jambo, Mungu hataonekana. Sifa hiyo inaweza ikaenda kwa mtu fulani, na kwa sababu hiyo anaweza kuacha kwanza asifanye, ili fainali Mungu mwenyewe ndiye afanye. Na akifanya utasema hii sio ishu ya daktari, hii sio ishu ya mtu fulani, huyu ni Mungu mwenyewe amefanya. Kwa sababu hiyo usikate tamaa. Yaani kama kuna nyakati umebeba mzigo kwa muda mrefu, hiyo haitakukatisha tamaa kuja kwa Yesu. Na kuna wakati watu wanapokuja wanakosea kwa Yesu, Maana anamsimulia, anamwambia Bwana, mimi mbona niko hivi, niko tofauti na yule. Bwana, mimi umenipangia nini? Nimesoma na wenzangu wote wana ajira. Bwana, mimi nina nini? Kuna yule tumezaliwa mwaka mmoja lakini amefanikiwa. Kuna huyo ambaye niko pembeni yake nafanya biashara, yeye anapata wateja, mimi sipati. Nina nini? Huenda kuna wakati tumebaki tunamsimulia Mungu badala ya kumtwika mizigo. Yaani unamsimulia tu Mungu, unamsimulia tu Mungu ya kwamba Mungu nina hili, nina hili, nina hili, lakini hujamtwika, umeondoka na fadhaa zako. Umeondoka na fadhaa zako. Biblia inasema vizuri inaposema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unapomwendea Yesu usimhurumie kwamba eti Yesu anashindwa mzigo. Uache mzigo wako pale kwa Yesu. Yeye ni maalum kabisa kwa ajili ya mizigo. Kwa hiyo usianze kumsimulia Mungu, na unaanza kumsimulia, unamwambia Bwana, mimi niko hivi, niko hivi, Bwana kwa nini? Bwana mimi, mimi, mimi. Mwambie Yesu kile kinachokusumbua na kiache kwake. Wakati Hana alipoenda kusali, yeye wala hakula chakula na midomo yake ilikuwa imekauka. Yeye ana fadhaa kubwa moyoni mwake, lakini baada ya kwenda kwa Mungu na kumimina moyo wake, akarudi akala chakula, maana tayari mzigo wake ameutua. Ni kwamba wakati unapomweleza Mungu jambo lako, kama ulikuwa unalia, unapaswa ustopu kulia, maana tayari amelibeba. Kuna mama mmoja wakati amebeba mzigo mzito sana, yeye wakati ambapo ametembea safari ndefu, akawa anaomba lifti ingalau apate msaada kidogo. Akawa anaomba gari, anapita eneo hilo, lakini hawakumsaidia. Lakini naye hakuchoka, akaendelea kuomba. Mara akaja bwana mmoja, naye akasimamisha gari yake. Mama yule akapanda pamoja na mzigo wake, lakini yule mama alionekana ya kwamba amepanda kwenye gari, lakini bado ameukumbatia mzigo. Unajua, yule mwenye gari akamwambia, mama, tua mzigo wako. Maana yeye alipanda kwenye gari lakini ameupakata, bado ameubeba. Asubuhi ya leo nazungumza na mtu ambaye ana mzigo ambao analia. Una wakati usingizi unampaa, una nyakati anaamini kama ameachwa, kuna wakati analia, ana maombolezo. Ninawapendekezea asubuhi ya leo katika saa hii ya saa heri, Mungu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, na kwa Yesu hakuna gharama, ni kumimina moyo kwa Yesu. Huko kwingine kote kuna gharama, kuna gharama, utalipia, utalipia, kuna gharama, lakini kwa Yesu ni bure. Na yeye nimekuambia usimhurumie Yesu kumbebesha mizigo. Yeye yuko kwenye kitengo maalum. Msijisumbue kwa neno lolote, huku mkimtwika yeye fedhea zenu. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5:7 anaeleza vizuri. Kwa hiyo usimhurumie Yesu, usifike mahali ukaanza tu kumwelezea alafu mwisho bado umerudi na shida yako. Yeye anabeba mizigo, yeye ni maalum kabisa. Njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka Na kulemewa na mizigo.
Mzigo wako ni nini asubuhi ya leo, ambao daima moyo wako umeubeba kifuani mwako, unatembea nao?
Je, ni shida ya ndoa, ni ya watoto, huenda ni ishu ya uchumi, huenda ni ajira, huenda ni maradhi, ni adha mbalimbali unazokutana nazo katika maisha. Nataka nikupendekezee asubuhi ya leo, Bwana yeye ana uwezo wa kubeba mizigo yetu, na tunapompelekea tunabaki na amani. Wale ambao bado wamepeleka shida zao kwa Yesu, lakini bado wanaanza kuwaza juu ya mizigo yao, kwa lugha rahisi ni kwamba bado hawajapata. Ni kama yule mama ambaye amepakata mzigo wake, amepata lift ndio, lakini bado ameupakata. Ni mpaka mwenye gari alipomwambia, mama, huo mzigo usikutese, tua chini, huo mzigo utue chini, acha kubeba. Kiashiria kinachoonyesha huo mzigo ulio nao umeupeleka kwa Yesu ni kubaki kwa amani. Yaani kama ulikuwa huli, sasa unakula. Kama ulikuwa hulali, unalala. Maana unajua nimempa specialisti anayeshughulika na habari hizo, na yeye kwa imani
yeye ataubeba. Na nataka nikuambie, pamoja na kwamba kuna boksi hili la maombi, siwezi kulisemea sana zaidi, lakini nataka nikuambie, Hana alipokuwa ametazamwa na Eli, alionekana tu midomo yake kama inanyanyuka tu, hakuna sauti. Hatuhitaji kutumia nguvu nyingi kwenye kuomba msaada kwa Mungu. Jana tuliambiwa habari ya kile kitabu ya kwamba hatuombi kwa kumshawishi Mungu atujibu, ila kadiri tunavyoomba tunavutwa kuelekea kwake.
Mizigo tulio nayo asubuhi ya leo, ninapowaalika katika saa hii heri ya asubuhi, naomba mimina moyo wako, na utakapomimina moyo wako utaona uwezo wa Mungu, namna Bwana anavyoweza kukupumzisha mizigo yako.
Asubuhi ya leo jaribu,
leta mizigo na usimwelezee Mungu, bali mtwike, mtwike mizigo. Yeye halemewi. Mtwike.
Naomba niwaalike, tutasogea hapa mbele, kila mmoja, ikiwa na mtu fulani anasema, Yesu, ninaomba nisaidie, nina mzigo wangu, lakini naomba niwe na amani na upeleka kwako. Sihitaji unitese tena, nahitaji Bwana ubebe, niwe na amani moyoni mwangu. Huenda kuna mzigo wowote, Yesu ni rafiki. Namba 130. Yesu kwetu ni rafiki, wambi wa haja pia, tukiomba kwa Baba ena maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitwika vibaya, kama tulimwomba Mungu dua atasikia. Kuna mtu ambaye anasema, Yesu, nina ombi langu maalum, asogee hapa mbele tunapoenda kuomba. Tapata muda wa kuomba dakika moja, alafu mwisho tutamalizia na maombi. Hii ni saa heri. Mtu fulani anayesema, Yesu, asubuhi ya leo nina mzigo, wewe unaujua, natamani niwe na amani moyoni ninapoutwika kwako asubuhi ya leo, asogee hapa mbele. Una ziki na maonjo na una mashaka pia, Haifai moyo. Aha, kuna mwingine mwema wa kuturumia, atujua tu dhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea. Liwa ujaporushwa pia, watu wa rau wapendao dunia, noni dua. Tutapata kila mmoja dakika moja katika saa hii, saa heri ya maombi. Kuna jambo ambalo unalo kifuani mwako, ni mzigo mzito, na unaona kabisa ya kwamba huna amani. Kila unapotafakari juu ya mzigo huo, moyo wako una masikitiko na dhiki kubwa. Asubuhi ya leo nimesema usimuelezee Yesu, mtwike Yesu. Acha kumsimulia, mwambie, mbebeshe, abebe mzigo huo. Naamini tu, amini katika kambi hili, amini tu kwamba Yesu atakutendea jambo la pekee na atauondoa mzigo ulionao.